Na mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, kama unavyo mbele yako, hii ni kwaya ya Mke Mwema. Hapa wako katika uzinduzi wa studio nzuri, studio ya kisasa inayoitwa Mkemwema Media Production. Hapa kuna vitu vingi sana na vifaa vingi ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya utengenezaji zaidi wa nyimbo kwa upande wa audio pamoja na video. Basi ambatana nami ili uweze kuona vitu vingi sana kutoka kwao.
Ndugu mgeni rasmi, malengo yetu katika kuanzisha studio hii ni kuhakikisha nyimbo zote za Injili zitakazorekodiwa hapa ziwe na mfano wa kuigwa kwa ubora wake na viwango vyake. Aidha, upande wa video tunategemea kushuti picha za kiwango cha kimataifa, yani HD. Ndugu mgeni rasmi, studio hii imegharimu kiasi cha shilingi 23,457,000 ambazo zimenunua vyombo vya kurekodi audio, ununuzi wa kamera kubwa za kisasa za video pamoja na drone moja, pamoja na gharama za kufanya ukarabati wa jengo na kurekebisha mfumo wa umeme. Fedha hizi zote ni michango ya waimbaji.
Pamoja na malengo yaliyowasilishwa kwa mgeni rasmi, pia Askofu FPCT Kasulu Shedrack Bunono alitoa historia fupi ya kwaya ya Mke Mwema toka kuanzishwa kwake.
Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Noel Kanura, meya wa mji wa Kasulu, na furaha kubwa sana karibisha katika hafla hii muhimu sana katika kanisa letu la FPCT hapa Kasulu mjini. Kanisa letu la FPCT kama risala ilivyosema, ndugu mgeni rasmi, lina idara nne. Moja kati ya idara hizo ni idara ya sifa na muziki, na kwaya yetu ya Mke Mwema ni moja kati ya kwaya zinazounda idara hiyo pia. Ndugu mgeni rasmi, katika siku ya leo tumekualika kwa tukio maalum la uzinduzi wa studio yetu inayoitwa Mkemwema Media Production. Lakini walioko pamoja nawe ni wageni waalikwa ambao tumewaalika, viongozi wa kanisa, wageni waalikwa na waimbaji mbalimbali. Na katika tukio hili utakalokwenda kulifanya, ninaamini kabisa ya kwamba linatuletea manufaa, furaha, umoja na mshikamano, si wa kiimani tu, lakini pamoja na maendeleo yote ya kundi letu la kwaya ya Mke Mwema. Kwaya yetu ya Mke Mwema, kwa historia yake nikiongezea kidogo, ilianzishwa muda mrefu kama mwaka 1965 na ndugu mmoja anaitwa Joel Andrea Shimba. Huyu ndugu amewahi kuwa mfanyakazi katika halmashauri yako ya Kasulu miaka ya nyuma iliyopita, alikuwa kama afisa kilimo, sasa hivi anaishi Tabora. Huyu ndiye mwasisi wa kwaya hii. Kwa tukisema kwaya ya Mke Mwema tunasema kwaya ya kongwe. Maono yake yalianza muda mrefu, na hata hapa tulipofika tunasema hakika yake Mungu ametusaidia. Shughuli hii ambayo imefanyika ya waandaaji na uzinduzi wa studio hii ya kwaya yetu ni pamoja na mshikamano ambao umefanyika wa kwaya pamoja na kanisa letu la FPCT Kasulu mjini. Ndugu mgeni rasmi, nisiwe na mengi sana nikakuchosha, lakini nikupongeze kwa ujio wako kwa mara nyingine tena, nikushukuru kwa kukubali kwako, lakini niombe tu muda huu niutumie kwa kukaribisha ili uweze kusema na wananchi wako wa halmashauri ya mji wa Kasulu. Naomba tafadhali nikukaribishe. Karibu sana na Mungu akubariki. Naomba mnisaidie makofi kwa mgeni rasmi.
Karibu sana.
Ndugu mgeni rasmi.
Asante. Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kwaya ya Mke Mwema, kamati tendaji ya kanisa la FPCT, wazee wa maarufu wa mji wa Kasulu, waumini wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, waandishi wa habari, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Imani shimwe.
Shimwe chane.
Mwana kondoo ameshinda.
Tumfuate.
Awali ya yote, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kutupa kibali kufikia siku ya leo muhimu sana. Mheshimiwa Baba Askofu, leo kuna tukio muhimu katika mji wa Kasulu. Wakati ukihubiri taifa la Mungu hapa, umesema maono na ndoto ni kitu kikubwa sana. Mheshimiwa Baba Askofu, mimi nitoe shukrani zangu kwa kuniona mimi na kunialika kwenye tukio hili la Mke Mwema Media Production, kitu kikubwa ambacho walikuwa nacho muda mrefu. Kwaya hii ni kongwe na wale wenye umri kama mimi wanafahamu. Kwaya hii ilianza kurekodi albamu yake ya kwanza mwaka 2003. Baada ya kurekodi na albamu ikaitwa Mke Mwema, ikatangaza halmashauri ya wilaya ya Kasulu. Kipindi kile tukiwa bado hatujatengeneza Kasulu mji na Kasulu DC, ikafahamika kwa jina la Mke Mwema. Hali kadhalika viongozi wa awamu ile waliokuwepo hawakusita kuiita kwaya hii kwenda kudumbuiza kwa njia ya nyimbo. Hongereni sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa kwaya, nilikuwa na Mheshimiwa Baba Askofu, nilikuwa na teta na mwenyekiti wa kwaya hii. Hivi wewe bado unaimba? Anasema ndio maana niko hapa na ndio maana ni mwenyekiti wa kwaya, maana yake ninaimba. Hongera sana. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo tuko hapa kwa tukio muhimu sana, tukio ambalo linaifanya halmashauri ya mji ninaouongoza kwenda kusifika. Kwaya hii tangia imerekodi ni karibia umri wa mtu mzima, miaka 18 tangia 2003 mpaka leo. Kwa kweli ni jambo la kujivunia na kuwapongeza. Pamoja na uzinduzi wa ofisi ya kurekodi, wamefanya matendo ya huruma, matendo ya kuwakumbuka watoto yatima, matendo ambayo yanafanya kwamba studio hii inaenda kubarikiwa sana. Mheshimiwa Baba Askofu, nitoe wito kwa kwaya. Kwaya hizi ambao umealikwa, kwaya jirani kutoka makanisa mbalimbali, mmeimba vizuri, mmedumbuiza vizuri, hongereni sana. Lakini mtoe wito mkawe mabalozi wazuri wa kututafutia wateja wa kuja kurekodi kwenye hii studio ya Mke Mwema. Na mimi naamini kupitia nyie mtaenda kuwa mabalozi wazuri. Lakini nitoe wito kwa kamati nzima na uongozi wa Mke Mwema Media Production, hebu muangalie kwaya nyingi za vijijini zilizo nyingi, hali yao bado ni duni kiuchumi.
Pale watakapokuja mbele yenu kwamba tuna kiasi hichi, nia yetu ni kurekodi, naomba muwapokee, mkae meza ya mazungumzo, wafanye kurekodi. Mimi naamini pamoja kwamba mmetengeneza hii kitu kwa gharama kubwa, lakini bila uwezo wa Mwenyezi Mungu msingeweza.
Amina.
Na kwa vile ni kitengo ambacho kiko ndani ya kanisa, niwaombe muongozwe na hekima kusudi watakapokuwa wamerekodi, kabla hamjawakabidhi albamu, mkubaliane kwamba mtarekodi, muende mkahangaike, mkipata mnabadilishana, mambo yanasonga mbele. Mke mwema we, mke mwema safi
safi.
Mheshimiwa Baba Askofu, leo sio siku ya kuongea sana. Mimi ni washukuru tena kwa kuniona mimi kwamba ninafaa kuzindua kituo hiki cha kisasa cha kurekodi nyimbo za Injili. Nitoe wito tena na niwaombe wanakwaya kwa heshima na unyenyekevu. Zipo studio nyingi ambazo hazijabarikiwa kama hii. Hii imepita mikono salama. Baba Askofu yuko hapa, wachungaji mbalimbali wako hapa, waimbaji wako hapa, wazee maarufu wako hapa. Maana yake Mkemwema Media Production imebarikiwa sana.
Amen.
Ndugu zanguni, nimesema mengi na mimi sitaki kuwachosha. Baada ya hapa kuna jambo lingine. Sisi Kasulu mji pale kwenye ofisi zetu waga tunasema Kasulu mji hatuna jambo dogo. Maana yake leo hatuna jambo dogo. Baada ya kufanya uzinduzi kuna jambo kubwa linaenda kufanyika hapa. Milioni 19 bado zinahitajika. Mimi na nyie tunatakiwa tuzipate, au vipi?
Jamani, na vigelegele, tunashukuru kwamba studio yetu imepata kibali. Mgeni rasmi Mkemwema Media Production. Jamani, nilitarajia makofi na vigelegele.